Mwanafamilia wa FGA TV, Fountain Gate TV, mchezo umemalizika kwa Fountain Gate kushinda bao 1-0, bao likifungwa na Raymond Chamungu. Lakini tumekuwa na ugeni mzito na mkubwa kwelikweli hii leo katika uwanja wa Gairo, ugeni ambao ni kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga. Tupo naye hapa. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana.
Naam, umekuwepo hapa, kwanza ni jambo kubwa sana, lakini pia mchezo wenyewe tumeufuatilia hapa dakika ya kwanza mpaka ya 90, unauzungumziaje kwa namna moja au nyingine?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa ni mzuri. Vijana timu zote mbili nimeona wamecheza kwa ari, kila timu moja ikiwa ina lengo kubwa kabisa la kushinda na kuondoka hapo wakiwa washindi. Lakini tunafahamu timu mbili zinapoingia kwenye uwanja lazima timu moja ishinde. Hata kama timu inayoshinda haikufanya vizuri sana ama haikuonekana imecheza vizuri sana, lakini cha muhimu ni lazima patokee mshindi ambaye ameshinda. Na naomba pia niwapongeze Fountain Gate kwa kutoka na ushindi. Ni jambo jema, watoto wako vizuri, wanacheza vizuri. Lakini pia timu yangu ya Lipuli ambayo ndio imenileta hapa siku ya leo, naomba pia niwapongeze na wenyewe, nimewaona uwanjani tangu mwanzo mpaka mpira unamalizika. Wamejitahidi kwa kweli, wamecheza mpira mzuri sana, walikuwa na lengo la kushinda, lakini naona kwa siku ya leo bahati haikuwa ya kwao. Na imani katika michezo mingine inayokuja watacheza vizuri na tutafika pale ambapo tunapopategemea kufika baada ya hizi mechi za siku ya leo.
Sawa, Mheshimiwa, wewe ni mpenzi wa michezo, iko wazi hiyo, lakini pia mkuu wa wilaya yako pia Mheshimiwa Kasesela naye ni mpenzi wa michezo. Pengine wananchi wa Iringa lakini pia na wapenda soka Tanzania tutegemee mpango mkakati wowote juu ya Lipuli baada ya hapa?
Ya, mipango ipo, tutaitengeza mipango vizuri kabisa kwa sababu tulikuwa tunaisubiri mechi ya leo imalizike, na ukizingatia mimi pia ndio nimeingia juzi kwenye nani kazi yangu, lakini kwa kuwa mimi ni mpenzi wa mpira na nimeshawahakikishia timu ya Lipuli, lakini sio tu Lipuli, michezo yote ya mkoa wa Iringa, kwa sababu tunapoongelea michezo hatuongelei tu soka. Kuna netball, kuna volleyball, kuna yani kwa kifupi package yote ya michezo yote tunaenda kuitengeneza upya, lakini kwa kuwa soka ndio mchezo wenye washabiki wengi zaidi duniani, tuhakikisha kwamba tunakutana na wadau mbalimbali wa michezo wa mkoa wa Iringa ili tuweze kusaidiana kuona namna gani ambapo tunaweza tukaitoa Lipuli hapa ilipo na kuisogeza. Lengo ni kuiona Lipuli ikicheza mpira mkubwa, kwa sababu wachezaji wapo na wanaonekana wana uwezo kucheza vizuri. Ni changamoto tu mbili tatu ambazo mara zingine huwa zinakuta, I mean, zinaingia kwenye nani zetu nyingi, kwenye timu nyingi, yes, vilabu vingi. Kwa hiyo changamoto hizo pia sio dhambi kuzikuta katika timu ya Lipuli. Tutakwenda kuzifanyia kazi na tunahakika kwamba tutakwenda kutengeza timu bora sana mkoa wa Iringa katika kipindi kinachokuja.
Mheshimiwa, asante sana kwa maneno ya busara.
Asante sana, nashukuru.